Leo nataka tuongelelee zile nyakati unafaa ku keep quiet. Yaani ukiziona kwa katikati hizi nyakati 10, just keep quiet. Usiongee. Sababu hata hawatasikiza. One, ni saa yenye umekasirika. When you're angry. Ukikuwa angry kwa maisha yako, usiongee hiyo time na usiwahi fanya decision yote ukiwa umekasirika. 'Cause hiyo ndio time mtu anafanyanga damage ama unasema neno yenye haitawahi rudi. Ujua a spoken word is never reversible. Kwa hivyo ukiongea tu kitu mbaya haitawahi rudi. Kwa hivyo the best way, just keep quiet when you're angry. Number two, when someone is lying to you and you know. Once you know someone is lying to you, just keep quiet. Ikiwezekana smile tu na unyamaze. Number three, when you are being provoked. Yani time yenye unaona mpaka bibi yako anakuambia nigonge, nigonge kama ni mwanaume. Say nothing, just quiet, walk out. Number four, when you don't know the full story. Kama hujui story yote, sana sana sisi wa Afrika tunasemanga the other side of the story. Kama hujui story yoyote, sema ama ni bibi ya mtu ama ni mtu amekuja kukuambia vile bwanake anamtesa ama venye bibi yake anamtesa. Kama hujui story pande zote mbili, don't say anything. Just shut up. Usiongee kitu yoyote. Aya, number five, ati when words can't fix it, just quiet. Saa zile maneno haiwezi ongea, haiwezi geuza kitu, usifanye kitu yote na usiseme kitu yote, nyamaza, 'cause hata ukisema hayo maneno ama tuseme kama uone relationship ni kuisha inataka kuisha na kabisa, unaona hata ukiongea hii maneno hii relationship haiwezi simama, wacha kuforce hiyo kitu, wacha tu iende hivyo. Namba sita, when you are surrounded with when you are surrounded by kinini, when you are surrounded by many fools, yani pahali utakaa hivyo uone hapa nimezungukiwa na wajinga, usijaribu kusema kitu, just keep quiet, kwa sababu maneno yako inaweza tumiwa against you. Number six, ya saba, when someone is lying to impress. Ushaona ile mtu anakaa jirani yako ama anakaa karibu na wewe, anajaribu kudanganya ndio aonekane ako na tumambo tuzuri ama ako na maisha mazuri. Yaani unaona huyu jamaa tu kabisa ama huyu dema anadanganya tu ndio akuimpress. Nyamaza tu na usiongee kitu yoyote. Hata usimwambie amekudanganya, just shut up. Ya saba ni when your opinion was not asked. Yaani kama hawajakuuliza opinion yako, usiwe wajaribu kuelezea. Kama hawajakuuliza kitu, wacha kushinda ukijaribu kuelezea. Just shut up. Nine, you have already said it more than once. Kama ushikataza mtu kitu mara moja na ameirudia mara ya pili, wacha kushinda ukirudia ati nilikuwa nimekuambianga. Kama umekataza kitu fulani, kukudisrespect, kukuongelesha vibaya, ku walk out ukiongea, yani kitu yote tu ushaiongea ama kuongea ukiongea asikize na ulimwambianga unapenda mtu ukiongea anasikiza na hasikizangi, wacha kushinda ukirudia. Wewe akifanya hivyo kitu, akirudia the same mistake, wewe jikate. Ya mwisho ni when everybody is talking. Ushaenda mahali kwa sherehe ama ushaenda mahali watu wamerudia pahali pamoja, kila mtu anaongea, kila mtu anaongea, kila mtu anaongea mpaka unashangaa, wa rada huku kwani watu ni kwa soko? Ukiwa ikuwa mahali kwa place watu wote wanaongea, just shut up. Usiongee sana. Wacha tu hiyo story inyamazie hapo. Thank you.